Na yule ambao unamuona nyota ukilala unamuota, wenzako washapiga ua garagaza. Sasa siku ambayo utamuokota na wewe utampiga picha na utasambaza bila kujua kwamba kuna watu walipita hiyo sehemu. Bana, mimi naitwa Dr. Mateka na kwenye The Industry leo tunaenda kugusia ile mambo ambayo yamejitokeza weekend, kwa sababu Alhamisi tulikuletea updates za kuanzia Jumanne, Jumatano na Alhamisi husika. Sasa leo tunaanza na Ijumaa, Jumamosi, Jumapili na kuweza kuifikia siku ya leo ya Jumatatu. Matukio makubwa ambayo tunaenda kuiangazia ni matatu, lakini la nne litahusisha Singeli ama muziki wa Singeli kutokea hapa nchini Tanzania. La kwanza ni kwamba RAYVANNY ametease ngoma ambayo imewakutanisha miamba wawili ama watatu kwa pamoja na kutajia Marioo na Harmonize ndani. Lakini tukio la pili ni performance ya DIAMOND Platnumz kwenye private wedding kule nchini Zambia, Lusaka. Bwana Mwamba alienda kutamba kwa Lusaka akihakikisha anazichukua media zote zinaweza kumuongelea yeye. Lakini mada ya tatu tutaenda kugusia the story behind in the making of a song called Salama ya kwake Barnaba Classic na DIAMOND Platnumz. Kwa kuongezea tutamgusia Dogo Elisha bana, namna ambavyo anakichafua hivi sasa na namna ambavyo anautawala muziki wa Tanzania kwenye upande wa Singeli, watu wakisadiki kabisa kumuita kwa sasa hivi labda yeye ndo mfalme wa muziki wa Singeli, lakini hayo ni mawazo yao, tutaenda kuiangalia pia kwa namna gani ambayo unaweza kumtem kama ni king ama ni mfalme wa muziki wa Singeli kwa hivi sasa, kwa sababu kuna watu ambao wameandika historia kubwa sana. Je, anastahili kupewa hilo jina ama bado mapema? Japokuwa uwezo wake ni mkubwa na kila mmoja ameweza kushuhudia kwa kiwango kikubwa. Mimi naitwa Dr. Mateka, naamini kwenye The Industry leo itakuwa ni sehemu sahihi sana ya kuweza kujipatia yale mambo mazuri ambayo ulikuwa unatamani kuweza kuyapata. Sasa tuanze na tukio la kwanza la RAYVANNY kuweza kutease ngoma akasema aiachie lini. Bana, ngoma ni moja ya ngoma ambayo ina maza ya mapiano, lakini kama ina bongo flava fulani hivi ladha ndani yake. Na kama unavyojua Marioo ni mkali kwenye uandishi, kwenye melody sio sana, lakini akiingia studio akipiga autotune basi mziki unakuwa moto sana. Lakini naamini akipiga mazoezi mengi basi hata live performance anaweza akaua sana. Kwenye Harmonize nadhani watu wengi wanajua ni mtaalamu wa melody kwa hapa nchini Tanzania kwa hivi sasa kwenye upande wa muziki wa Bongo Flava. Of course anafanya vizuri sana kama msanii wa kiume, lakini ni miliki ya Konde Gang, japo hapa katikati mambo yalikuwa ups and down, lakini naamini mambo yataenda fresh na kila kitu kitaenda kusimama kama kawaida. Naamini ngoma itakuwa ni moja ya ngoma ambayo itasimamisha kwa kiwango kikubwa sana nchini Tanzania, East Africa, naamini hata Africa itaweza kurespondi kwenye hii ngoma, kwa sababu kama kuna kitu bora ambacho tunategemea kuweza ukisikia basi ni namna gani kila mtu ameimba humo ndani, amejaribu kuandika vizuri. RAYVANNY yuko vizuri kwenye peni, uandishi wake uko mzuri, Marioo yuko vizuri, kila mmoja anautambua uwezo wake, the same as Harmonize. Wote naamini ngoma alikuwa anauliza aitoe lini. Kama unapata ukisikia kionjo, basi nadhani utapata nafasi nzuri sana ukijua ni namna gani ngoma itaenda kuwa kali, japo kama ameacha kipande kidogo sana, lakini hiko hiko watu wameanza kukifanyia challenge kule TikTok. Sasa huyo alikuwa ni RAYVANNY. Upande wa pili ni pesa ambayo DIAMOND Platnumz amelipwa kuweza kufanya performance kule nchini Zambia. Inadaiwa amelipwa dola 700,000 kwa pesa za Kitanzania, ni kama inacheza kama bilioni 1 na milioni 800 hivi 37. Unahisi mziki wa Tanzania ufikie hiyo thamani? Mimi sijui, wewe katika sehemu ya comment itakuwa ni sehemu sahihi kwenda kusikia kama hili jambo ni sahihi ama unaona huyu jamaa sana anatuigizia humu ndani, lakini naamini wewe pia utakuwa unafahamu vizuri kwa sababu bilioni 1.837 sio kitu rahisi, lakini kuna watu ambao wana pesa na huwezi kujua, kwa hiyo huwezi kuingia kwenye mfuko wa mtu. Lakini media nyingi kule nchini Zambia zimeripoti kwamba DIAMOND Platnumz amekadiriwa kulipwa kiasi hiko cha pesa kwa ajili ya performance ya muda mfupi sana. Juzi kati alikuwa ametangaza kuweza kusafiri na private jet akaweza kuelekea kwa Zambia na kuweza kushiriki kwenye ile performance, na kila media ya kule kabla hajaweza kuripoti, yani ilivyotoka tu ile taarifa kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava anakuja nchini Zambia kwa ajili ya performance ya private wedding, basi kila media ilikuwa inaripoti tu. From there, baada ya performance, of course video hazijasambaa sana, lakini performance yake kama unavyojua, kwa sababu ni VIP performance, kwa hiyo hahitaji ile kuweza kutoka toka jasho, no, it's a cool thing. Kwa hiyo nadhani jamaa anataka ile kuongelewa na kwenda DIAMOND Platnumz ameweza kulifanikisha hilo, ndio imeongelewa kwa kiwango kikubwa na imefanyia coverage na media nyingi pale nchini na hata huko Tanzania ikiweza kushika nafasi kubwa sana na headline kwa pesa ambayo ameitengeneza na performance ambayo pia ameifanya. Lakini watu wengine wanasema wasanii inawezekana wameanza kupiga show za chaka to chaka, kwa sababu tulikuwa tumeona kwa Zuchu akifanya na CRDB, Leo tukaja kuona pia Diamond Platnumz anafanya private wedding. Lakini jamani, pesa kama ni nyingi basi wanaenda watu na wanafanya, kwa sababu David alienda nchini India ndani ya dakika 15 tu akavuna mabilioni ya pesa. E bana, hela yako ndio itakufanya mvute. Hata wewe ukiwa na show yako unaweza kumuita Diamond Platnumz as long as you have money na umefikia vile vigezo ambayo anavihitaji kuweza kukamilisha iko kitu. Sasa kwenye story kubwa ambayo natamani sana tuweze kuigusia siku ya leo ni story ya Barnaba na Diamond Platnumz, namna ambavyo mwenyewe alikuwa ameelezea Barnaba kwenye utengenezaji wa hii ngoma. Inadaiwa jamaa hakutakiwa kabisa kuweza kuwepo kwenye hii ngoma. Yaani hakukuwa na project yoyote ambayo inamhusisha Diamond Platnumz, lakini S2kizzy ndo mtu ambaye alifanikisha kwa kiwango kikubwa kuweza kukamilisha hii collab inaweza kutokea. Kwa sababu wakati Barnaba anarekodi ngoma, anadaiwa kwanza ni ngoma ambayo ameandikiwa na wasanii wengi kuliko kawaida. Alisema ametoa nafasi kubwa kwa watu kwa sababu anatamani kuweza kujifunza. Unajua mziki ambaye alikuwa anaufanya zamani, sasa hivi vitu vingi sana vimebadilika, watu wanapenda ladha mpya. Kwa hiyo akasema niliwapa nafasi wanishauri kila kitu. Kwa hiyo watu wakishauriana, wakiona hiki kizuri, mimi nasema okay, umebariki wewe hiki kitu, so let's take over, tukifanye basi. Kwa hiyo mle ndani anadaiwa Jux ameshiriki. Kama unaisikiliza vizuri ile ngoma utasikia kama kuna peni ya Jux mle ndani imehusika kabisa, yani niko salama, utakuwa unasikia maonjo kama hayo. Kuna Zuchu mle ndani, kuna Mbosso Khan mle ndani, kuna Divoice mle ndani. Akasema kuna back vocal ambao ni waimbaji wa kwaya ambao Diamond Platnumz pia alikuwepo nao mle ndani kwa ajili ya kufanya nao, alikuwa na tukio lake mwenye project zake, lakini alivyoikuta ile ngoma he was like damn man, lazima nifanye kitu kwenye hii ngoma. Diamond Platnumz alikuwa hajulikani kama atakuja kuwa sehemu ya project, lakini baada ya kuianzia ile ngoma kuanza kuitengeneza S2kizzy akasema akija mzee, wenyewe wanamuita Diamond Platnumz mzee bana, ukiwa na hela bana na jina kila mtu atakupa heshima. Akifika mzee nitamsikilizisha, inawezekana akaipenda bana ngoma akaingiza sauti yake. Kweli soma siala. Siku ya pili alipofika ilikuwa ni usiku sana, dai amefika saa 7 ya usiku. Kwa hiyo mpaka Barnaba pale anafika na ilikuwa late kidogo. Akawa anajaribu ile kwa sababu S2kizzy alimtonya, jamaa amefika hivi bana, ingia huku. Akasema sasa jamaa, kama saa 7 usiku unaenda studio kufanya nini? Yaani unajua ile kama unaenda saa 7 unataka utoke saa ngapi? Lakini kati ya kitu kikubwa ambacho Barnaba anasema amejifunza ni investment ambayo Diamond Platnumz anawekeza kwenye kazi yake. Anasema kati ya ngoma ambayo ametumia pesa nyingi kuanzia kwenye production, audio na visual, basi ni hii ngoma. Mwenyewe anadai hivyo, na hela ambazo amezitumia amesema hawezi kuziweka wazi, lakini video ikitoka basi majibu yatakuwa mengi sana. Anasema style ya nywele amebadilisha more than 6 times au 7 times. Kwa hiyo mtu anabadilisha style ya nywele zaidi ya mara 7. Barnaba siku zote tumemzoea ni mtu ambaye nywele zake anazifunga tu. Kwa hiyo akamwambia watu wamezoea kukuona hivi kila siku, you have to come up with a new idea. Lazima watu wabadilikie wakuone mpya. Mimi nikaona unyama kuanzia kwenye cover, nikasema mbona kama Barnaba kuna kitu anataka kuja kutustua hivi, alafu sisi hatuwezi kutambua hiki kitu inakuwaje. Kwa hiyo alipoitoa story nikasema okay, sawa. Anasema ametumia pesa nyingi kuweza kuishoot hiyo video kwa sababu hakutaka kutumia nguvu ya Diamond Platnumz kuweza kumwambia naomba hela. Alijua uwezo wa kumsaidia inawezekana akawepo nao, lakini alichokuwa amekihitaji kwa sababu kwenye albamu ya kwanza, albamu ambayo alikuwa ameitoa, akasema Diamond Platnumz ndo aliweka as executive producer wa upande wa marketing na kwenye media promoting. Kwa hiyo akasema nikitaka nimuoneshe kwamba kijana ambaye amemtengeneza ndo huyu ambaye sasa hivi tuko naye. Kwa hiyo amefikia stage fulani, amekuwa kile kitu ambacho alikuwa amekitengeneza. So far so good, ngoma ni kali sana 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 mpaka inakuja kufanyika. Diamond anaelewa kwa yeye alivyosikia tu kwanza project yake ilikuwa inaendelea, akasema bana, si ulikuwa na ngoma yako umesema unataka ulikuwa na project yako, hebu bana ipause kwanza hiyo ngoma yangu tuisikilize ya Barnaba. Amesikiliza ile, amesikiliza, akaingia tu chumba cha pili, akaenda kuchukua ma headphone, akaingia akaanza kuingiza melody zake, unajua yeye mwishoni akaanza mdogo mdogo, unajua anashika karatasi kama unavyojua, unajua talanta hizi bana, mtu kikofikia muda wote unaweza kufanya kitu chochote. Na kweli ngoma inafanya vizuri sasa hivi, iko one on trending na inapiga views wa kutosha, rahisi ni kama 500,000 hivi, kama sio 600,000 mpaka hivi sasa imeweza kufikia. Ngoma kila comment ukienda kuangalia watu wanaongelea mazuri ya ile ngoma. Mimi binafsi ni ngoma ambayo nimeibariki, nimeipa 10 kwa 10. Ni ngoma ambayo imetumika nguvu kubwa sana, watu wametumia uwezo wao wa kutosha, wametumia time ya kutosha. Ngoma imerekodiwa Januari, imagine Januari tarehe 2 ile ngoma ndio imalizika kurekodiwa, imetoka mwezi wa 5.
Kingine ambacho nadhani anajaribu kuwafundisha Diamond Platnumz, Barnaba alisema Diamond aliniambia tusitoe kabla sikukuu ya Eid haijatoka, yani haijapita, tusitoe kabla Pasaka haijapita. Hapa katikati akasema hapa kuna mazengwe mazengwe mengi, tunaitoa ingoma tarehe 16 kama sikosei. Yes. Akasema tunaitoa ingoma tarehe 16. And guess what? Ngoma imetoka na ni ngoma ambayo inaongelewa tu mpaka hivi sasa. Kwa hiyo of course nadhani Diamond anaendelea kutoa somo kwamba muda, investment ya muda, investment ya pesa na kutarget muda husika kuweza kutoa iko kitu chako itakusaidia kuweza kufikia ile target ya audience yako na kuwapatia ile ladha ambayo wapo watu wanahitaji. Sio kukurupuka tu kuweza kuingia studio kisa una vibe basi unaimba wimbo unauachia. What do you expect bana? Wimbo utaimbwa siku mbili tu, kuna tukio lingine litachip in, ile ngoma itazimwa, kwa sababu Tanzania tunategemea sana kiki ili mziki uweze kwenda. Kwa hiyo tunaamini ngoma itaenda kufanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri. Kwa kumalizia, Dogo Elisha bana, watu wanamtem kama ni King of Singeli Music. Bana, acheni hayo mambo bana. Kuna watu ambao wanaimba muziki wa Singeli bana. Bado kijana ana talenti kubwa sana. Of course anajua kuimba King ya studio na tunamuona hata live performance zake of course ni za juu sana. Uandishi wake ni mkubwa na sasa hivi hizi gen ambazo zinakuja kuja madogo nane madogo nane hawa wengi naona kama kawa inspire kwa kiwango kikubwa hivi, lakini mwenyewe ukimsikiliza kama kuna manfongo hivi ndani kama umesikiliza vizuri, lakini naamini talent yake ni kubwa, lakini kumtem ni king wa mziki wa Singeli, hapana, nadhani tumempa jina kubwa sana. Twende tuendelee kumpa muda, tuendelee kumpa sikio ili tukapata ile ladha ambayo tuko tunahitaji, kwa sababu yuko muda mrefu kwenye hii game, lakini bado naamini ana nafasi kubwa ya kuweza kututhibitishia kwenye kile kitu ambacho watu wanamwanzishia. Wapo watu ambao wanaweza kujiita making later on wakadisappear. Mimi sitegemei kuiona hiki kitu kwa Elisha kwa sababu uwezo wake ni mkubwa, mimi nauona ni mtu ambaye ana uwezo wa kupita na biti yoyote ile, yani wewe kikubwa wewe weka biti tu, yeye atajua mwenyewe mistari inatoka wapi na anapita nayo. Kwa stari mwenyewe anaijuaga, sometimes sijui nini nini. Of course ni ngoma fulani ambayo watu wana vibe kila sehemu, watu wanaitumia kuweza kupati nayo. Naamini leo umepata vitu vizuri sana kwa hii weekend mzima. Kama ilikuwa imekupita kwenye upande wa burudani, basi kwa the industry imekupatia coverage ya kila kitu ambacho kilikuwa kinahitajika kuweza kupatikana. Mimi naitwa Dr. Mateka na nyuma ya kamera ni Show Me The Way. Bye bye. See you next time.